Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Okay, sisi bado tupo tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki na wadau wa soka ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Nimekutana na Kiwale. Huyu ni shabiki wa Simba na mwanachama kabisa wa Simba Sports, lakini amekuja leo hapa Benjamin Mkapa kuja kuishuhudia mtanange mkali wa Young Africa dhidi ya Tabora United. Na kubwa zaidi ni sherehe za kukabidhiwa ubingwa ama kombe la ubingwa wa mwaka huu NBC Premier League. Lakini tupo na PMBet ambao wanaendelea kuambia kuwa mwanafamilia wao mazuri zaidi yanapatikana huko. Ni pmbet.co.tz. Tumsikilize Kiwale. Ndugu yangu vipi?
Ah, safi.
Bwana umewaka leo, umejiandaa vyema kabisa.
Leo sikukuu.
Na sikukuu?
Eh.
Sikukuu ya nini?
Si ubingwa wa Yanga.
Ah, usiniambie bwana.
Ah, Yanga amekusanya mji mzima ule wako hapa.
Kumbe naye inakuhusu.
Ah, inanihusu kwa sababu mtani bwana. Inabidi tuje tumpongeze pongeze. Unajua hichi kitu mimi miaka 3 sijakiona. Sasa naona kadri siku zinavyozidi kwenda, naona nitakuwa sisherehekei na nazidi kupata majonzi. Inabidi na mimi nije nisherehekee kwa sababu Arusha mbali. Arusha sikupata nafasi ya kwenda Arusha. Nikaona ngoja nijumuike na wenzangu na mimi nisherehekee, japo ni kitu ambacho hakinihusu lakini kinanihusu kidogo, yeye najikumbushia.
Wanasema miaka 3 hujakiona tabasamu lako lipite katika nyuso yako. Lakini wewe walivumilia miaka 4.
Ah, ndio, lakini sasa unajua sisi tumezoea ubingwa, tumezoea. Sasa tunamisi hivi vitu, tunamisi. Kwa hiyo sina budi kuja kujoin na wenzangu tusherekee na sisi.
Kwa hiyo umeona Arusha kufai.
Arusha mbali, nataka nidandie chopa linaenda huko, at least naweza kanishusha huko.
Ile helikopta inayoenda Arusha.
So umesema kuna helicopter inaenda huko?
Umeiona lakini?
Ah, sijaiona bado, nimeona.
Pita hapa bwana.
Ilishapita. Kwa hiyo nishaichelewa, inarudi.
Inarudi tena. Inarudi.
Waweza akanipa lift nikaenda Arusha.
Sikiliza.
Inaenda Chamazi?
Unasikia, sio kwamba inaenda Chamazi, ile ilivyokuja hapa ndio ilikuwa inaenda Arusha. Kwa sasa amechelewa.
Wameanzia safari hapa.
Kwa hiyo ameanzia safari hapa kwenda Arusha. Alafu sasa ukitoka Arusha wanapitia Chamazi, Chamazi ndo wanakuja hapa tena.
Sawa bwana Kiwale, leo ni mchezo wa Young Africa dhidi ya Tabora, lakini sherehe za kukabidhiwa kombe la ubingwa hapa wa ligi kuu ndizo zinazoendelea. Tuambie sasa namna gani ambavyo umejiandaa kuja kuyatazama hapa yote yanayoendelea.
Ah, mimi nimejiandaa vizuri, unajua. Nimetoka nyumbani nimedhamiria naenda kuangalia ubingwa wao wanavyochukua. Unajua kama kwa jirani yako kuna harusi, hudhuria na wewe usherekee. Umeona? So na wewe unanuna, unabaki nyumbani unanuna. Unaona wivu anachokifanya mwenzio? Usione wivu, wewe hujakipata. Nenda akashuhudie. Oh, mimi siendi kwa sababu gani? Mimi nimekuja hapa. Tena washikaji wengi kila mtu anipigia, "Oh, Kiwale njoo, Kiwale njoo." Na hapa tiketi pia ishakatiwa muda mrefu tu. Bwana njoo shuhudie huko. Na mmekuja, sina namna. Nimekuja kushangilia.
Lazima aweke historia.
Takriban viwanja 8 siku ya leo vinaingia katika michezo ya ligi kuu, ikiwemo wewe upo kule Arusha dhidi ya KMC. Tuambie sasa, ni mchezo wa matamanio makubwa kwa ajili ya kuweka utofauti dhidi yenu na Azam FC, nafasi ya pili.
Ya, leo sisi kwetu ni finali. Kwetu sisi leo ni finali kwa sababu tukishindwa kufunga magoli mengi leo basi tumepoteza. Naamini na Azam naye atakuwa anakaza kufanyaje? Kuwania nafasi ya pili. Lakini leo tukishinda takriban labda magoli hata 4, 5 au 6 kwenda mbele, tunaweza tukaa kidogo tuna moyo wa kukimbilia hili jambo. Lakini tukishindwa leo ndo basi imeisha, tunaenda shirikisho. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Huko huko msimu ujao tutajipanga tena, tutaangalia msimu ujao tutadondokea wapi, kama tutawabadilisha wale ndugu zetu ambao wako pale wameweka visiki ambao having'oki, mikalambati ile tunaita mikalambati, unajua viongozi wetu bwana.
Kina nani?
Viongozi wameweka wale mikalambati kung'oka mtihani. Kwa hiyo wakitoka tu wale at least tunaweza tukajenga uwiano mzuri, timu yetu tukazoea kwenda nanio na kuchukua kombe, kwenda klabu bingwa. Hivyo ndio vitu ambavyo tumezoea, lakini msimu huu tukaenda shirikisho nadhani atakuwa amejifunza.
Hivi Kiwale, kweli mnaiona timu yenu ikishiriki michuano ya kimataifa ya CAF msimu ujao?
Mimi sioni kabisa. Yaani siwezi kuongea dhambi. Yaani uongo dhambi. Azam katupita magoli 5 mpaka sasa hivi, uongo? Matano manne, matano.
Matano, matano.
Wewe magoli 5 zimebaki mechi 2.
Alafu nakutana KMC Mbuli sale naye.
KMC wa moto naye anaitaka nafasi ya 4. Hebu jiulize hapo.
Kwa hiyo sasa hivi kuna kukutana tena na kina Al Ahly ndo basi tena.
Hayo ndo msimu huu ndo basi tena. Tumeishia hapa. Yaani uongo dhambi. Mwana Simba yote atakayekaa mbele aseme sijui lazima sijui, huyo bwana ni mnafiki. Huyo ni muongo. Sisi bwana shughuli yetu ya kwenda klabu bingwa imeishia hapa. Tumeidhalilisha kweli taifa. Sababu Simba ndo klabu inazungumziwa huko.
Mchezaji ambaye mnamuhusudu kupitia meneja wenu idara ya habari na mawasiliano Stephane Aziz Ki amesema kwamba wanamtaka katika timu yao ama dirisha hili kubwa la usajili. Leo anaingia hapa katika mchezo wake wa kutafuta nafasi ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa msimu.
Ya, na ni kweli mipango yetu sisi tumpate namba 6 na namba 10 ambao ni Faisali na Azizi. Tukimpata sababu wameshamchukua, tunajua ni vitu ambavyo viko wazi. Wamemchukua So Azizi, wamemchukua.
Azizi.
Faisali amechukuliwa.
So Faisali, kuna mchezaji wetu wamemchukua. So vitu vya
Mchezaji wenu.
Chama.
Macha.
Anaitwa Macha.
Anaitwa Macha. Wamemchukua Macha. Lakini kama wamemchukua, sisi tunamtaka Azizi, tunamtaka na Faisali. Wakitunyima Azizi hawa bwana, basi tunaenda kutafuta wengine, lakini Azizi akikaa pale mbele na sita akikaa Faisali.
Mmemaliza migogoro.
Simba inaendelea kucheza na Barcelona nakwambia.
Mateso basi.
Mateso basi.
Sasa.
Sawa, lakini ngoja mimi nizungumze na Hamza Masuka.
Ngoja kwanza nimuulize swali moja kwanza. Sasa kama kile kipindi Faisali wakati yuko Yanga alikuwa anamnyima Aziz Ki namba. Sasa je, wakija wote pale zile tena Faisali atamwachia namba?
Faisali ile ni namba 6 afu inaweza kufunga. Faisali Matipapasi, usije ukamfanisha Faisali na Aziz Ki. Vitu viwili tofauti.
Hujanijibu swali. Nimekuuliza hivi kwamba wakati yuko Yanga alikuwa anamnyima Aziz Ki namba mpaka Yaani Aziz Ki alikuwa anatokea benchi.
Na benchi mwamba.
Sasa je, wakija wote pale Simba, je tena Faisali atamwendelea kwa atampa namba hata
Iko hivi, nielewe ninachorudia. Faisali atacheza namba 6 yake. Azizi atacheza namba 10. Hakuna uwiano hapo. Labda Azizi awe majeruhi ndo Faisali ataenda kucheza kwa namba ya Azizi.
Sasa hivi namba 6 ashahama Faisali, sasa hivi ni namba 10.
Wewe Faisali Matipapasi namba 8 anacheza, namba 9 anacheza, namba 10 anacheza. Matipapasi yule mtoto wa Kitanzania hatari yule, Aziz Ki mara 5 ndo anaingia pale.
Hapa
Wewe utamfananisha Faisali na Azizi?
kwa mawazo yake tayari kasha sajili tayari, tusubiri msimu ujao.
Kweli?
Kasha sajili.
Na nyie Macha mnasema mmemsajili, tusubiri msimu ujao.
Haina shida.
Nashukuru bwana.
Shukrani.